Habari za leo wapendwa, ni matumaini yangu kwamba hamjambo mahali popote pale mlipo. Karibuni Pedals and Roses Stories, karibuni sana. Leo nataka nizungumzie historia yangu ya VVU na fibroids. Niliweza kupata tatizo la fibroids, sikumbuki nililipata mwaka gani, lakini ni kipindi kile kile ambacho nilikuwa nimegundulika na virusi mwaka 1995. Haikuchukua muda mrefu nikawa nimepata fibroids, na hizi fibroids zilikuwa zimekuwa zikawa zinatakiwa kutolewa, lakini ilishindikana kutokana na kwamba kulikuwa hakuna dawa, na daktari akanishauri kwamba niziache tu, kwa sababu kama atanifanyia operation basi kidonda kinaweza kisipone, kwa sababu kulikuwa hakuna dawa enzi hizo. Kwa hiyo ikabidi nivumilie, niendelee kuishi na zile fibroids mpaka mwaka 2005 ndipo zikaja kutolewa, na zilitolewa kwa njia ya kuchomelewa, sio kwamba nilipasuliwa tumbo zikatolewa kabisa, hapana. Zilichomelewa ndani kwa ndani, wataalamu wanaelewa. Kwa hiyo ndo hicho nilichokuwa nataka nizungumzie kwamba maisha yana safari ndefu sana, maisha yana changamoto, maisha ni mapambano. Fibroids zilinitesa. Kwa akina mama ambao wamepitia tatizo la fibroids, nikizungumzia watakuwa wanaelewa kwamba zina maumivu kiasi gani na zinatesa namna gani, kwa sababu mwanamke unapata hedhi nzito, alafu inapitiliza hata siku zako za kawaida zinapitiliza. Wakati mwingine yani hedhi hilo utafikiri mtu labda amefanya abortion, hedhi nzito, yani sijui hata nielezee namna gani, ila kwa akina mama ambao wamepitia hilo tatizo wananielewa. Naona na madaktari wa kina mama, kwa sababu wanakutana na akina mama wenye matatizo kama haya wanaelewa, walio specialize upande wa kina mama wanaelewa. Fibroids zinauma, fibroids zinasumbua, zinauma kwa sababu unapopata siku zako unakuta tumbo linakuuma, mzunguko unapitiliza siku zake, hedhi ile inakuwa ni nzito. Kwa hiyo yani unakosa raha.